Anaweza kusema Seven ni mwanamke ambaye ni mchapakazi na malengo. Na maisha yangu yote yamezungukwa na upendo wangu au kazi ambayo nimefanya katika tasnia ya burudani. Ugumu ambao unajitokeza mara kwa mara, ziko sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti, lakini ugumu ambao unajitokeza mara kwa mara ni kwamba ukukutana na watu, yani niwe ni kwenye kitengo cha sasa cha wasanii au watu ambao wanafanya kwenye hii tasnia vile vile inakuwa ni rahisi sasa hivi imeshajulikana. Lakini kwa wafanyabiashara wengine ambao unahitaji waingie kwenye hii biashara wanamuziki, unakuta mara kwanza yani hawakuchukulii serious kabisa. Yani hata ukiingia kwenye mkutano inakuwa kwamba huyu ni dada yake huyu ambaye amefanya, au yuko tu kwenye kitengo cha kuwa karibu na huyu msanii na nini. Kwa hiyo ukishaanza kuongea biashara ndo anaanza okay, kumbe anajua anachofanya na sio ajabu anajua zaidi kuliko watu wengine ambao aliwategemea. Kwa hiyo inabidi uwe unajifunza kuwa kwa naweza kusema mara mbili au mara tatu ya uwezo wako. Lakini mara kwanza walivyoniambia kwamba tunataka kuangalia kama utaweza kufanya kazi na sisi, nilifurahi, na ni kampuni ambayo nimeshafanya nao kazi na wasanii wengine ambao nilishawaingiza kwenye hicho kitengo, jumla wasanii watatu. Kwa hiyo ilikuwa najua mazingira kwa juu juu, lakini kuwa ndani kabisa na kuchukua kitengo ambacho ni nchi zingine ambazo hata sijawahi kufanya kazi kwa upana kama labda tuseme Tanzania, Kenya na Uganda. Nikaona kama ni challenge, lakini maisha yangu yote yameshakuwa kuhusu hivyo. Kwa hiyo nikafurahi, lakini kidogo unajua I'm nervous kidogo, ni kitengo kikubwa. Kitu cha kwanza ambacho nataka ni iwe ni lengo kuu kwangu mimi ni naweza kusema kuunganisha Afrika Mashariki. Tumekuwa na kasumba ya kufanya kazi na watu wa nje sana, nchi zingine ambao wao wanakuwa sisi tuna mziki wao tunaofanya ukue kwetu sisi, lakini wao hawafanyi kitu hicho cho kwenye nchi zao. Kwa hiyo ni kufanya kazi na nchi ambazo wanaweza kutupa ushirikiano. Vile vile kukuza biashara ili wasanii hao ambao nitafanya nao kazi kutoka East Africa waelewe mkataba wa Sony. Ukiingia kwenye mkataba wa Sony, wana invest kwenye mziki wako, ni nini kinatarajiwa. Mziki wetu umekuwa kubwa kwenye upande wa kipaji, lakini systems na biashara na nini bado watu wengi wanapata shida sana kuelewa. Kwa hiyo nitakuwa kuna mimi nikiendelea kufundishwa na mimi vile vile niwafundishe wasanii na industry kwa ujumla kwamba ni nini kinatakiwa kifanyike na biashara inafanyikaje ili tuweze kufanya na kampuni kubwa kubwa kama hizi za Sony.